Ya nne na ya mwisho ya utoaji maoni ya wadau kwenye miswada hii, ambapo CHADEMA anasema ina mapungufu makubwa, ikinyosha kidole muswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ni lazima sheria itamke katika muundo wa tume, miongoni mwa wajumbe wa tume kutakuwa na wajumbe wanaowakilisha vyama vya siasa vyenye uwakilishi bungeni. Miswada hii ni vyema ikaondolewa, badala yake ukapelekwa mswada wa marekebisho ya katiba, alafu miswada irudishwe ikiendana na mabadiliko ya katiba, tuweze kupata sheria bora ambazo kweli zitawezesha nchi yetu kupata uchaguzi huru na haki.
Hoja zingine zilizotawala mjadala ni uhalali wa wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kusimamia uchaguzi au kuondolewa kwenye wadhifa huo.
Sifa ya mkurugenzi kuteuliwa na rais bado kwangu sio tatizo, isipokuwa ni namna gani ya huyo mtu atakapotia nafasi yake hiyo.
Tumeona mswada huu unaonyesha mwelekeo chanya wa usimamizi wa chaguzi zetu.
Kila wakati kuhakikisha kwamba inaenda yenyewe kusajili, basi kuwe na kituo cha mtandao ambacho mtu yeyote anaweza kujiandikisha, self registration. Mtu anaweza kujisajili mwenyewe, na akishajisajili mwenyewe, tume iwe na kazi ya kuthibitisha huo usajili ambao mtu husika ameufanya.
Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania lenyewe limependekeza viongozi wa serikali kutojihusisha na siasa hasa nyakati za uchaguzi.
Anatokea mtendaji mmoja kama mkuu wa mkoa anasema, Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti, ninakuhakikishia katika mkoa wangu sio serikali ya mtaa, sio udiwani, sio ubunge, hakuna kitakachotoka hata kimoja. Niliuliza kwa usimamizi wa tume kwamba hivi panapotokea neno namna hii, nafasi yako kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ni ipi? Jibu nililopata wakati huo mpaka niletewe malalamiko.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, ambayo ndio imeratibu ukusanyaji wa maoni hayo, amesema mchakato huo umemalizika salama na maoni yataheshimiwa na kufanyiwa kazi bila ubaguzi.
Ninawapongeza wadau wote mliopata fursa ya kutoa maoni yenu. Mmechangia kwa uwazi bila uoga wala hofu. Ninawahakikishia kuwa maoni yenu yaliyotolewa yatapewa uzito na thamani kubwa wakati wa kamati itakapokutana kwa ajili ya kuchambua na kufanya maamuzi.
Baada ya kukamilika kwa hatua hii, kinachofuata ni kamati kukaa na kuchambua maoni kisha kupeleka mapendekezo bungeni kwa ajili ya kufanyiwa maboresho ya miswada husika. George Mbara, Azam News, Dodoma.